Pia mvuto wako ulionao ni mkubwa sana kuwahi kutokea, ila sasa hivi unajiona mnyonge, unajiona mdhaifu na unahisi mvuto wako haupo kwa sababu wewe mwenyewe ndo umeuondoa kwenye maisha yako. Nataka nikupe ukweli kwamba unahisi umepoteza mvuto kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hajatambua thamani yako. Unahisi umepoteza mvuto kwa sababu kuna maneno umeambiwa ambayo mpaka leo yamekuwa ni hukumu kwenye maisha yako. Nahisi umepoteza mvuto kwa sababu umeambiwa na mpenzi wako kwamba wewe haumfurahishi, kwamba wewe haridhiki kwako, kwamba wewe haumfai kuendelea kwenye maisha yake. Lakini yule anatamka yale maneno kwa sababu kuna vitu ulifanya ambavyo vimepoteza ile thamani yako. Au muda mwingine kuna mtu wa nje amemchanganya mpaka leo hagundui na hatambui thamani yako. Lakini au muda mwingine ni mawazo yake yenyewe ambayo sio sahihi yamemwambia tofauti kabisa na kitu halisia. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wewe mvuto wako ni mkubwa. Uwezo wako wa kubadili chochote upo, na uwezo wako wa kupata chochote kile unachokihitaji upo. Mahesabu ni kwamba kwa chochote unachokihitaji usikililie. Kwa chochote unachokihitaji kikulilie, wewe kichekee, chenyewe kitalia tu. Maisha yako, nguvu ya maisha yako imejificha kwenye kutotia huruma, kutokuwa mnyonge, kutokata tamaa na kushindwa kuendelea mbele hata kama unapitia matatizo. Dunia imeumbika na vitu vinavyonyima raha kuliko vitu vinavyoleta raha. Dunia imeumbika na hali mbaya ya vitu vinavyokatisha tamaa kuliko vinavyotia moyo. Nataka nikwambie kwamba ili ufanikiwe, ufike mbali na uwe mtu bora na upate chochote, tafuta kutafuta watu, vitu vinavyokutia moyo. Tafuta kutafuta vitu vinavyojenga ujasiri wako. Tafuta vitu vinavyokufanya uzidi kuimarika kimwili, kiakili na kimaamuzi. Nataka nikwambie hapa duniani hakuna chochote kinachoweza kuua, ila kinachokuua ni wewe mwenyewe, mawazo yako, fikra zako na hisia zako. Mpenzi wako hawezi akakuacha kama wewe hujajiacha. Mpenzi wako hawezi akakutesa kama wewe hujajitesa. Mpenzi wako hawezi akakuchukia kama wewe hujajichukia. Yaani kuhisi kwake kwamba yeye amekuchukia ni pale unapochukia maisha yako, ukaanza kuogopa, oh, sipewi hichi, oh, sitendewi hichi, oh, sifanikishwi hichi, lakini bado una uwezo wa kusimama usipate hicho kitu, lakini uwe mwenye furaha. Usipate hicho kitu upate nguvu, usipate hicho kitu uzidi kupendeza. Nataka nikwambie kwamba usiache kupendeza eti mtu kakuacha. Usiache kujipenda eti mtu kakuacha. Yule aliyekuacha hajakufanya usipendeze. Yule aliyekuacha ni kwa sababu ya tamaa zake tu na maneno yake tu na mawazo yake yasiyo sahihi, lakini wewe bado una nguvu ndani yako ya kufanya jambo na kuwa mtu bora. Naamini leo ukichukua hatua kwanza kugundua thamani yako na kushika hatua na hatima ya maisha yako ukaanza kuipaka kwa mawe na rangi nzuri, ukajizungushia na vitu vya thamani, mawazo yako vitu vya thamani, hisia zako vitu vya thamani, akili yako vitu vya thamani, na ukaanza kujinenea mambo ya thamani. Sema mimi ni bora, mimi nimefanikiwa, mimi nimefika mbali, mimi nina mvuto mkubwa, mimi ni nyota hapa duniani, nitafanikiwa, nitauendesha na kufanya ulimwengu upige magoti mbele yangu, dunia itapiga magoti mbele yangu, ex wangu atapiga magoti mbele yangu, watu wote wale duniani watapiga magoti mbele yangu. Nataka nikupe uhakika, mvuto haupo kwa watu wanachokunenea, wanachokuambia, ila upo kwako wewe ukianza kufanya jambo na kujinenea jambo kwenye maisha. Naamini leo ukijua hesabu hili moja tu, hakika utapanda thamani na kile kilichoondoka kwenye maisha yako kitaanza kukutafuta usiku na mchana. Na wewe una kila nguvu naona, una uwezo naona, na hakika leo ni siku yako. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.